Kinachoendelea Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba Israeli imeondoa vikosi vyake mashariki mwa Khan Yunis. Jeshi la Israeli limesema kwamba limeviondoa vikosi vyake mashariki mwa mji wa Khan Yunis baada ya operesheni ya siku 22 iliyoacha mauaji pamoja na uharibifu mkubwa. Operesheni hiyo imemalizika baada ya jeshi hilo la Israeli kuripoti kuwa limefanikiwa kuwaua wafuasi 250 wa Hamas katika kipindi hicho na kuharibu ngome zao. Wakazi wa Khan Yunis wamethibitisha kuondoka kwa wanajeshi hao wa Israeli na kusema kwamba wamerejea katika makazi yao yaliyoharibiwa vibaya. Hatua hii ya jeshi ya Israeli imekuja wakati huu ikiendelea na operesheni nyingine ambayo imesema ni kuwalenga magaidi wengine katika Ukingo wa Magharibi. Katika hatua nyingine, shirika la afya duniani WHO limetangaza kuwa Israeli imekubali kusitisha mashambulio kwa kipindi kifupi kwa sababu za kibinadamu ili kuruhusu utoaji wa chanjo ya polio mwishoni mwa wiki hii. Vita kati ya jeshi la Israeli pamoja na Hamas kwenye ukanda wa Gaza iliyoanza Oktoba 7 mwaka uliopita, watu zaidi ya 40 wameuawa, wengi wao wakiwa wanawake pamoja na watoto, kwa mujibu wa ofisi ya Tume ya Haki za Kibinadamu pamoja na Umoja wa Mataifa. Katika habari picha, mwanajeshi wa Israeli akishika kambi katika mji wa Khan Yunis Januari 27 mwaka wa 2024.